Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sauti ya mtu aliye nyikani siku hii ya leo, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana. Ninachokuomba usitoke hapo, ili Mungu apate kusema na wewe hiki ambacho amekikusudia, kwa kuwa kimebeba uzima, kimebeba uzima tele katikati ya maisha yako. Ukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo 3 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, Biblia inasema, ndipo alipondokea Yohane Mbatizaji akihubiri katika nyika yote ya Uyahudi, akipaza sauti na kuambia watu ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nataka nikwambie nini? Mimi na wewe tupo katika kipindi na majira ambayo yalikwisha kutabiriwa. Tunaishi katika nyakati ambazo Yesu Kristo alikwisha kutabiriwa. Yale yote ambayo yamekwisha kutabiriwa katika maandiko matakatifu, yote ni yale ambayo tunayaishi kila siku. Tukiamka tumekuwa tukiyaona hayo yote yakitukia duniani. Hakuna jambo ambalo limetabiriwa na hilo jambo likawa halijatimia. Mambo yote yaliyokwisha kutabiriwa leo hii yamekwisha kuwa wazi. Nini ambacho nataka niseme na wewe? Dalili zote zipo wazi. Yote yaliyokwisha kutabilia yamekwisha kutimia. Yote waliokwisha kutabiri manabii, Yesu Kristo mwenyewe akitabiri, akiwaambia wanafunzi wake, mtasikia habari za vita, habari za matukio mbalimbali, habari za mambo ya kutisha. Bwana Yesu anasema, jueni ya kwamba ni saa ya mimi kuja kulichukua kanisa. Hayo yote leo yamekwisha kutimia. Nataka nikwambie nini? Maadamu yamekwisha kutimia, Yesu anataka utengeneze njia zako. Yesu anataka uifikirie toba iliyo ya kweli Baba. Yesu anataka uifikirie toba iliyo ya kweli. Biblia inasema, kwa maana Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia kwake, kwani hapendi mtu yote apotee, bali watu wote wapate kuifikiria toba. Nami nataka nikwambie ndugu yangu, ni saa ya kuifikiria toba. Usipoifikiria toba, nataka nikwambie utabaki na dunia inapokwenda kukunjwa kama karatasi, utakunjwa ndani yake na utatupwa jehanamu, endapo kama hautakubali kutengeneza yale ambayo Bwana hataki uyafanye. Mengine umehubiriwa sana, lakini umefanya moyo wako kuwa ni mgumu. Hayo ambayo yanakufanya yanakutengenezea moyo wako kuwa ni mgumu, hautaki kukubali, hautaki kumwamini Yesu Kristo. Nataka nikwambie yatakufanya uingie jehanamu. Haleluya, haleluya! Yote yamekwisha kutimia. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya ndani yako. Usipotengeneza mambo ya ndani yako, yatakufanya uingie katika hukumu ya milele. Yesu anakuja kulichukua kanisa na anataka utayari wa bibi harusi. Umejiandaaje kanisa? Umejiandaaje kanisa? Narudia tena, umejiandaaje? Maana kanisa ni wewe. Umejiandaaje? Maana kanisa, Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa, na ni huruma sana. Umesikia Injili, umesikia habari njema mara nyingi sana, lakini katika kusikia habari njema bado umekuwa na moyo mgumu. Nataka nikwambie, unaishi katika kipindi cha neema, unaishi katika majira ya neema. Parasotayama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haramashanda. Nataka nikwambie, hii ni injili ya mwisho ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hii ni injili ya mwisho Yesu anakutaka usikie. Na kwa nini unasikia injili? Haimaanishi ya kwamba muda haujaishi. Muda umeisha. Wakati unaoishi huu ni wakati wa neema. Injili unayoisikia hii ni injili ya neema. Huenda haukutakiwa kuisikia injili hii, huenda kwako ni injili ya mwisho, lakini Yesu anataka usikie ili ugeuke, maana shauku yake anataka uingie mbinguni, maana ukidharau na kubeza, nataka nikwambie hasira ya Bwana itawaka juu yako, ya kwamba umesikia mara nyingi, ila umekuwa na moyo mgumu. Geuka, geukie Yesu Kristo. Wakati mwingine umesumbuka na magonjwa ya ajabu, magonjwa ya kutisha. Watumishi wengi wameweka mikono juu yako, hata uponyaji haupo. Lakini kumbe Bwana akitazama nia ya moyo wako imekuwa hofu siku zote. Unafikiria ukipona urudi katika umalaya, urudi katika uzinzi, urudi katika uongo wako. Nia yako imekuwa ni ovu ndani yako, haukusudii uponywe na Yesu Kristo.
Ili kusudi upate kumtumikia, ili kusudi upate kumtukuza kwa matendo makuu juu ya shida ulio nayo. Lakini unafikiria ukipona bado urudi tena Misri, ukipona bado urudi tena katika kumkosea Bwana. Anasema mimi Mungu sifurahii kufa kwake mtu mwenye dhambi. Mimi Mungu sifurahii kufa kwako wewe mwanadamu. Hiyo ni sauti ya Bwana kwako. Rejea, mrejee Bwana Yesu, maana ile mbingu atakaoingia sio waongo, sio wazinzi, sio wachawi, sio walafi. Nataka nikwambie ile mbingu watakaoingia ni wale walio watakatifu, waliokubali kuamini.